Honorable Raila Amolo Odinga, wenzangu magavana ambao wako hapa, masenators na wabunge wote, salamu alaikum. Hamjambo? Hamjambo tena. Nimekuja hapa mimi ndio Oparanya, gavana wa Kakamega County na pia mwenyekiti wa baraza la magavana, na nimefika hapa na viongozi kutoka kule Kakamega, wako hapa wawili. Huyo ni Woman Rep Ellis Muhanda, ndio huyo, na huyo mwingine ni Bernard Shinali, mbunge wa Ikolomani kule Kakamega. Wameandamana na mimi waone yale inaendelea hapa, na mimi mwenyewe pia nimeandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuja hapa kushuhudia na kusikiza mambo ya hapa North Eastern. Na nimeyasikia yale yote ambaye Mheshimiwa Ali Roba amesoma, lakini kabla niendelee, nataka nimpikie asante sana gavana wa hapa. Nilikuwa hapa miaka 10 iliyopita kabla tuwe na ugatuzi. Nilikuwa hapa hapa na ule alikuwa rais wetu Mwai Kibaki, lakini yale maendeleo nimeona hapa katika Garissa ni ya hali ya juu kabisa. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba ugatuzi unafanya kazi, na mimi naunga ile mkono pendekezo lenu, pesa zaidi ije mashinani. Ile proposal ya bibi ya 35, sisi tunasema 45% ije mashinani. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuko pamoja. Ingine, nimekuwa na huzuni mwingi kuona ya kwamba hapa tuna mashule mengine ambayo imefunga kwa sababu hamna walimu. Hii ni aibu kwa nchi yetu, kwa sababu tumepata uhuru zaidi ya miaka 50, na sisi mambo ya walimu tutatatua. Ndio kwa sababu naunga mkono ile pendekezo lenu, Teachers Service Commission iende iwe chini ya Ministry of Education. Hiyo ndio itakuwa suluhisho la haya mambo. Na Bwana Sosioni yuko hapa, yeye ndio mkubwa wa walimu na anasikia hayo mambo ambayo sisi tunaongea, na ile ingine ambayo wananchi wameongea. Mwisho, mimi najua nyinyi mnafuga ngamia kwa wingi, na mimi nasikia ile maziwa ya ngamia ni dawa fulani, na hiyo sijaisikia kwa bibi hiyo sijaisikia au mliweka kwa ile livestock, kwa sababu hiyo ni ya muhimu sana kwa watu wa North Eastern, na tunataka hiyo maziwa, wewe gavana, mfanye packaging kama ni maziwa ambayo inaweza kusaidia sisi kwa maisha yetu, basi mlete kule Kakamega pia tutumie hiyo maziwa. Mungu.